Tumekamata gari moja ikiwa na mali ghafi za mabati. Gari hili lilikuwa likitokea ikiwa na malighafi za bati kutoka kiwanda cha Alaf Dar es Salaam kwenda nchini Rwanda. Lakini kama mtakavyoona gari hili hili ambalo lilikuwa na likiwa limeonyesha kwamba lilikuwa gari T 473 AWS na tela lake T 331 BAT likiwa na rola 8 na delivery note zinazoonyesha dereva wa gari hilo na safari na kwenda wapi. Gari hili limebadilika, wahalifu wamebadilisha gari hilo kwa nyaraka tofauti, wakazibadilisha nyaraka delivery note, ikaonekana gari hili sasa ambalo lilikuwa linasafiri kwenda Rwanda linaonyesha sasa linatoka kampuni ya Kamaka ambayo nayo iko Dar es Salaam na kwenda kwa mtu anaitwa Roland, anaitwa Roland Kombe naye wa Dar es Salaam. Lakini cha ajabu gari hili limekamatiwa Dodoma. Lakini pia angalieni, toka tarehe 19 gari hili ndio lilikuwa lisafiri kwenda nchini Rwanda, limekamatwa tarehe 28 mwezi wa pili hapa Dodoma. Kwa hiyo kuna siku 9 kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Dodoma. Mnaweza kuona haya ni mazingira yaliyokuwa yakitengenezwa ya uhalifu. Lakini pia gari hili hili lina zaidi ya madereva watatu wamebadilishwa na delivery note zimebadilishwa. Lakini ukiangalia gari lile lina namba fake. Gari mnazoziona zile namba zilizoko kwenye gari hilo ni fake, sio gari halisi la gari hiyo. Kwa hiyo mnaweza kuona namna uhalifu ulivyo. Kwa hiyo tunasema kwa matukio ya namna hii wananchi wajifunze kutafuta kazi, kufanya kazi halali. Awamu hii ya tano haina kazi za ubabaishaji wa kuishi kwa njia ambazo hazifahamiki. Ni lazima watu wafanye kazi ili waweze kupata kipato chao halali. Lakini tukio la pili, tumekamata wahamiaji haramu wawili wa kike. Mmoja anaitwa Angelina Amini Motoni Angelina, na wa pili anaitwa Lilian, anaitwa, tafute jina, tafute hapa. Huyu anasema mmoja anaitwa Angelina Motoni na mwingine anaitwa Lilian Uwesu. Use. Hawa wahamiaji hawa walikuwa wakitokea nchini Rwanda wakielekea Zambia. Mmoja ana miaka 23 na mwingine ana miaka 29, 20 na 26. Hawa walikuwa wakisafiri kwenye gari hili mnaloliona ni Mitsubishi Fuso. Ilikuwa ni Mitsubishi Fuso likiwa na wahamiaji hao haramu. Gari hili ni namba T 442 CVK ambalo dereva wake anaitwa Beda Sanga, miaka 32, ni mkazi wa Iringa, ambaye naye pia tunamshikilia kwa kusafirisha wahamiaji haramu. Tukio la tatu linahusu, tumekamata pia operation mbalimbali, tumekamata bima feki. Kuna watu hapa Dodoma wanafanya biashara ya bima feki, wanauzia bima feki vyombo vya moto katika mkoa wetu wa Dodoma. Mnazoona pikipiki, mnazoona gari, bajaji, watu wanafanya wizi, wanakosesha mapato serikali, nao wanauza bima feki. Kwa hiyo mtu akiumia akienda kudai, hiyo kampuni ni hewa, haipo. Na bima hizo mnaweza kuziona hapa. Hizi ni aina ya bima feki mnazoziona. Hey. Kwa hiyo tumepata vishina mbalimbali.
Tumeona kuna magari karibu 15 yamekamatwa, pikipiki 2 pamoja na bajaji 5 ambazo tayari zilikuwa zimetolewa, ambazo zilikuwa zimekuwa issued na bima fake. Kwa hiyo vitabu vinne vya kugushi vya motor insurance not cover vimekamatwa. Tumekamata stika 6, vitabu vibutu 48 ambavyo vilishauzwa katika kampuni mbalimbali za huyu mtu. Sio wakala wala hana ofisi wala halipi mapato ya serikali. Kwa hiyo mnaweza kuona namna gani uhalifu unavyofanyika kwa sasa hivi. Angelina, naona watoto hawa ni watoto wadogo, ni mabinti wadogo sana. Lakini angalia wanasafirisha kwenda nchi za nje, hawajulikani wanakwenda wapi. Unaona ni umri mdogo, wanakokwenda hatujulikani, inawezekana wanakwenda kwa mateso ambayo hatuwezi kujua. Kwa wito kwa Tanzania, lakini pia na ndugu zetu jirani ambao ni Rwanda, waweze kuangalia watoto hao. Hawa watakwenda kuteseka, watakwenda nchi za watu, wazazi wamewacha huko wanakwenda hawajui wanakwenda wapi. Kwa hiyo tunatoa wito pia kwamba watu watupe taarifa zinazohusu wahalifu na wahalifu. Magari yetu, tunatoa onyo kwa magari yanayosafirisha wahamiaji haramu. Tukiukamata gari na mhamiaji haramu, maana yake gari hiyo ni mali ya serikali, itataifishwa. Dereva. Dereva. Huyu ndio dereva alikuwa akiwapeleka. Anaitwa Beda Sanga. Huyu ndio alikuwa akiwapeleka hao. Ulikuwa unawapeleka wapi?
Iringa.
Ulikuwa umewatoa wapi?
Majengo.
Majengo.
Ndio.
Walikwambia wanakwenda wapi?
Iringa.
Kufanya nini?
Walisema wanaenda Mbeya, mimi nikawashusha.
Wewe unawajua?
Siwajui.
Sasa uliwabebaje?
Mimi baada ya kuona wanaongea kilugha tofauti nilitaka kuwashusha Mtera.
Sasa wameongea kilugha tofauti, kwa nini ukusema ni wapeleke polisi ukaamua kuwapakia kwenda? Nani alikutuma?
Maana kunituma.
Sasa wewe ulikuwa unawapeleka wapi? Wangefia kwako kwenye gari yako ungefanyaje?
Nienda kuwashusha Mtera.
Kuwashusha Mtera ndio kwa kwao. Sio anasema ningeenda kuwashusha Mtera polini kwenye mto. Mmeona tatizo liliopo sasa. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, mtusaidie kupeleka ujumbe. Madereva kama hawa ni hatari. Sababu ya vihela vidogo vidogo wanadanganywa, wanachukua magari ya wenye magari, wanakwenda kupakia watoto. Mahamiaji haramu hajui wanawapeleka wapi. Sasa nasema ningeenda kuwatupa Mtera. Huyu ndio muuza bima feki. Huyu ndio muuzaji wa bima feki, anaitwa Yunus. Yunus nani? Yunus Ramadhani. Huyu kazi yake ni kuuza bima feki hapa mjini. Anga utoa uso akuone. Huyu ni muuza bima feki, anakosesha mapato ya serikali, hana leseni, sio wakala, hana chochote. Kazi yake baada ya kufanya kazi zinazomwezesha kufanya kazi aishi, anafanya kazi za hovyo za ujanja ujanja. Awamu hii brother, sio ya ujanja ujanja. Tumeelewana Yunus? Acha mambo ya ujanja ujanja, hupo. Haya ndio mnavyoona mkaona hapa.